Habari yako bwana, mwanafamilia wetu wa PinkLion. So bwana, hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kusogezewa zile update ambazo zimeweza kwenda shule za mastaa wote ambao wewe unawafahamu. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutengeneza maswali mengi sana basi ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuulizwa swali kutokana na Harmonize na the way ambavyo iliweza kutokea bifu lao, lakini aliweza kusema kwamba huwa mpaka vitu vikafikaga mtandaoni, basi bifu limeanzia chini chini sana, yani kwamba chini chini ndio bifu ambalo linaanzaga kutokea, so mpaka kupelekwa bifu mitandaoni, basi hiyo kitu ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Diamond Platnumz akaendelea kusema kwamba kama wewe uliamua kupeleka bifu mitandaoni, basi bifu la mitandaoni inabidi ubakie nalo hivyo hivyo, na kwa sababu bifu hilo hapo ni kama vile limeonekana kushamili kwa sasa hivi, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweka clear sana kutokana na bifu lake yeye na Harmonize, lakini pia kutokana na kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Na pia aliweza kuulizwa kwa nini mtu ambapo amekuwa akikosana naye inakuwa ni ngumu sana kurudisha roho yake na kuweza kupatana naye upya. Basi Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kuweza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo yeye amekuwa akifanya kwa mtu ambaye ameweza kuwa naye karibu, basi ni kuhakikisha kwamba anamsapoti kwa hali na mali. Kwa hiyo amekuwa akitoa kile kitu kwake na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye amekuwa akifanya kitu ambacho kingeweza kumsaidia mtu ambaye angeweza kuwa naye karibu, lakini basi watu hao hao wamekuwa wakimtenda vitu vibaya sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimla katika moyo wake, na akiona kabisa kweli world is not fair, kwa sababu kitu ambacho yeye amekuwa akitegemea kwa watu ambao amekuwa akiwafanyia vitu vikubwa sana, basi alikuwa akitegemea basi wasimlipe chochote bali ile heshima. So Diamond Platnumz aliweza kufunguka baada ya kuambiwa, je, msanii yote ambaye ameweza kutoka WCB, je, kuna chance ambayo angeweza kurudi? Lakini Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba hivi mtu kurudi Wasafi WCB inategemea jinsi gani aliondoka, kwa sababu ndani ya WCB ukiachana na kutafuta pesa, tunaweka upendo kati yetu mbele kuliko kitu chochote kile, ambapo aliweza kusema Diamond Platnumz maneno hayo hapo katika The Switch ambayo ilikuwa ikifanyiwa interview na Lil Ommy, lakini pia Miguel, lakini pia pamoja na Ray Mshana. So bwana, unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala hilo hapo ambalo aliweza kuulizwa na Lil Ommy ambapo alipokuwa katika interview ile pale ya The Switch, na ndipo ambapo utaweza kujua the way ambavyo unaweza kuact vyema unapokuwa nje ya WCB, lakini pia WCB wakaweza kukuthamini, wakaweza kukufanyia kila kitu ambacho wewe haujawahi kutegemea. Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akihakikisha sana na kujali sana juu ya watu ambao amekuwa nao karibu, kuhakikisha kwamba anapushi kwa hali yoyote ile, ili mradi tu uweze kuwa mkubwa. Lakini basi unavyomkosea basi naye pia hauweza kuchomoa betri zote na hataona tena ule uthamani wako au hataona tena ule umuhimu wako katika upande wake yeye pale, na yeye pia angeweza kufanya kile kitu ambacho wewe pia kimekuwa kikikuuzi sana na kimekuwa kikikuboa kama vile ambavyo yeye kingeweza kumboa. So bwana, tunaona Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni msanii mkubwa sana ambaye tunaona a lot of things amekuwa akihusishwa nazo kuhusiana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa vile ambavyo amekuwa akipata dili kubwa sana, si kwa sababu tu ya Zari, bali ni kwa sababu ya vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana na kuhakikisha kwamba Sanaa yake inaenda mbali sana na kila kitu kinaweza kuwa sawa kwa upande wake, na kitu hicho hiko hapo ndo kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz, na ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz aonekane ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na respect kubwa sana, kwa sababu kila mmoja asingeweza kufanya kile kitu ambacho Diamond Platnumz angeweza kufanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima na kimekuwa kikimpeleka mpaka kwenye dili kubwa sana. Yes, ni Diamond Platnumz mwenyewe ndio ambaye ameweza kutuambia kila kitu kutokana na situation nzima ambayo imeweza kutokea kwa mzee Abdul, lakini pia kwake yeye hapo ameweza kuongea kila kitu ambacho ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimhusisha na Nyange, Ricardo Momo, lakini pia na kina na ndugu zake kwa upande ule kule, na kila kitu ambacho ameweza kueleza Diamond Platnumz kinaonekana kina ukweli 100%, kwa sababu Diamond Platnumz sio mjinga yule pale mpaka akaamua tu kuongea vitu ambavyo ni vya ndani sana. Lakini pia aliweza kusisitiza kwamba hajaongea kwa sababu alitamani sana kuongea, no, but aliweza kuongea kwa sababu yeye kama yeye watu walishaanza kuongea na ilikuwa inatakiwa pia aweze kuongea. Zari pia akaweza kuongea kwa sababu asingeweza kuongea kila kitu kisingeweza kwenda sawa kabisa, bali aliona aongee ili aweze kuweka clear everything. E bwana, unaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na roho nzuri sana na ni moja kati ya watu ambao ni fans wakubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na Diamond Platnumz unaweza kuona the way vile ambavyo yupo, lakini pia the way ambavyo aliweza kumgea shavu Big Y. So Big Y bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu kikubwa sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba moja kati ya watu ambao kweli amekuwa akiamini vile ambavyo amekuwa akifanya, basi Big Y ni among of them, na ni mmoja kati ya watu ambao yeye amekuwa akiwakubali sana, na kitu hicho hapo Diamond Platnumz hajataka kabisa kuficha ficha, bali aliweza kuongea kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi kabisa, na amekuwa akiongea in heart kwamba amekuwa akipenda kweli kile ambacho amekuwa akikifanya Big Y. So haya yote bwana, Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwa mdomo wake yeye mwenyewe. E bwana, ni kushukuru wewe kwanza ambaye umeweza kuangalia basi video yangu hata dakika moja, hata sekunde mbili, hata sekunde moja. Wewe ni shabiki yangu wa nguvu kabisa. Lakini pia ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, kuweza kuweka maoni yako na kuweza kusema chochote kile kitu. Lakini pia bwana, hapo hapo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.